Habari, mimi naitwa Dr. Kala, ni daktari wa Kitanzania ambaye kwa sasa naishi nchini Marekani, nasoma na kufanya kazi nchini Marekani. Sasa kwenye mtiririko wa mada zetu ambazo tumekuwa tukizungumzia kuhusu fursa za kusoma nchini Marekani, leo nakuja na mada nyingine inayosema ni vyuo gani, I mean, au ni state gani nchini Marekani ambazo ni nafuu kusoma. Ninaposema nafuu, namaanisha ukilinganisha na vyuo vingine hapa Marekani. Kwa hiyo unafuu wa huku sio sawa na unafuu wa Bongo. Kwa hiyo sio wasema Dr. Kala ulisema kwamba ni nafuu, mbona hivi vyuo bado ni expensive. Kweli kwa kibongo bongo ni bado ni ghali, lakini ukikompare na vyuo vingine vya hapa Marekani, hivi vinaonekana ni vyuo vya bei rahisi. Sasa ni vyuo gani au ni state gani ambazo ziko recommended kwa mwanafunzi ambaye ni international student ambaye anakuja kusoma Marekani kwa mara ya kwanza? Hizo state zinaitwa Midwest. Midwest ni zile nchi ambazo, I mean, ni zile state ambazo zipo katikati ya, kama ukiangalia kwenye ramani, ukiangalia ramani ya Marekani, kuna zile state ambazo ziko katikati, kwa sababu watu wengi wanafahamu California, wanafahamu na New York, unaona. Lakini kuna state nyingi sana ambazo ziko hapa katikati ambazo zinaitwa Midwest ambazo watu wengi hawazifahamu. Sasa hizo state, watu ambao wanaishi huko New York, wanaishi huko California huwa wanatania, wanasema kwamba wanaita Marekani vijijini, unaona. Yeah, ni Marekani vijijini, lakini sio kwamba ni vijiji kama sisi wabongo kama vijiji vyetu, hapana. Ni miji mikubwa kama kawaida, lakini sio mikubwa kama ile miji mingine ambayo watu wengi wanaifahamu. Sasa state hizo ni zipi sasa? Kuna Illinois, kuna Indiana, kuna Iowa, kuna Kansas, kuna Michigan, kuna Minnesota, kuna Missouri, kuna Nebraska, kuna North Dakota, kuna Ohio, kuna South Dakota na kuna Wisconsin. Unaona, hizo ni state 12 ambazo ni Midwest. Sasa ukiwa unatafuta chuo unafanyaje? Kwa sababu pamoja kwamba hizi states nimesema zina vyuo za bei rahisi, lakini pia kuna vyuo vya gharama, lakini vya private. Sasa ukiwa unatafuta chuo, njia rahisi ya kutafuta chuo kwenye Google unaweza ukaandika labda Ohio State University au ukaandika Missouri State University au ukaandika Illinois hivyo. Mara nyingi hizo state universities hizo ni public university, yani ni vyuo vya serikali, huwa vina bei rahisi, lakini vinakuwa na scholarship mbalimbali, unaona, vinakuwa na hizo assistantships, unaona. Kwa hiyo wewe usikimbilie tu kusema kwamba ngoja ni Google tu vyuo ambavyo viko Ohio. Sio vyuo vyote ni cheap, kuna ambavyo ni gharama. Kwa hiyo hizo public universities ni ambazo ziko recommended, na jinsi ya kuzipata ndio kama hivyo nilivyosema, unaona. Sasa kwa nini hizi state ziko recommended apart from gharama ya kusoma hapo? Kuna factors zingine mbalimbali. Factor nyingine ni gharama ya kuishi. Kama tunavyofahamu kwamba kuishi Marekani ni ghali sana, yani cost of living iko juu sana. Lakini kuna hizi state ambazo angalau ukicompare na state zingine kuna uafadhali kuanzia nyumba, chakula, usafiri na basics zingine, yani mahitaji mbalimbali kama mwanafunzi.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda sehemu ambayo ungeishi kwa dola 6,000 New York au California, huku Midwest unaishi kwa dola 500 kwa mfano, unaona. Lakini pia ubora wa elimu. Midwest ni sehemu ambazo zinasifika kwa ubora wa elimu, wana vyuo vizuri, vyuo kama University of Chicago, University of Michigan, Northwestern University, Missouri University. Kuna vyuo vingi sana vizuri Midwest. Lakini pia mazingira, yani tunasema kuna friendly environment, mazingira ya hapa ni rafiki kwa hasa kwa wageni, kwa sababu kwa mfano ukifika Marekani labda in time utahitaji kujifunza gari, upate leseni na nini. Hizi ni state ambazo hazina misongamano mikubwa, unaona, hazina magari mengi, unaona. Kwa hiyo ni rahisi kujifunza kuendesha gari, kuadapt hizi barabara za huku na nini, kabla sasa hujaanza kwenda kwenye hiyo miji mikubwa baadaye, kuendesha magari states kama hizo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuja kuanza maisha hapa Marekani, kusoma au na kuanza kusoma pia na kuanza maisha, ni sehemu nzuri sana ambayo iko very recommended kwa wageni. Kwa hiyo baadaye ukijipata vizuri unaweza ukaamua kwenda ukahamia kwenye state zingine, lakini kwa kuanzia hizi state ni bora zaidi. Lakini kitu kingine ni fursa za ajira, unaona. Hizi Midwest states ni sehemu ambapo ndio kama nilivyosema mwanzoni kwamba wanaita ni vijiji vya Marekani. Kwa hiyo viwanda vingi, kilimo na uwekezaji mwingi umefanyika hapa Midwest. Kwa hiyo ni fursa kwa mtu ambaye akimaliza kusoma kupata kazi, unaona, kwa sababu ya huo uwekezaji, tofauti na ambapo alikuwa anaishi kwenye mazingira mengine tofauti na hizi state. Lakini kitu kingine ni usalama, unaona. Sisi wote tunafahamu kwamba tukiwa wabongo au nchi yoyote duniani tunafahamu kwamba Marekani sio salama kwa sababu ya bunduki, kwamba watu wanauana na nini, ni kweli. Lakini state nyingi ambazo zinaongoza kwa gun violence, kupigana risasi na nini, ni hizo state kubwa kubwa hizo ambazo zimeendelea sana, ambao kuna magrupi, kuna mageng, kuna nini, unaona. Lakini hizi states ni kama zina utulivu kidogo. Sio kwamba huku bunduki hazipo, bunduki zipo, lakini huku kuna utulivu, yani kuna ustaarabu ambao huwezi kukuta sehemu zingine. Kwa mfano kuna video huwa zina trend kwamba unaona watu wanaingia kwenye malls au supermarket wanaiba, unaona, wanaiba vitu, wanakimbia na nini. Mara nyingi hizo ni zile states kubwa kubwa ambazo zina watu wengi sana kiasi kwamba serikali yenyewe imeshindwa kucontrol. Na mara mwisho nilisikia kwamba sehemu kama California unasema ukiiba, mtu akienda supermarket akaiba kitu ambacho hakizidi dola 1,000 hafunguliwi mashtaka, kwa sababu hizo kesi ni nyingi sana mahakamani, wameshindwa kuzihandle. Kwa hiyo wameamua kupitisha hiyo sheria. Lakini kwa huku Midwest ni tofauti, yaani huku kuna utulivu sana, watu sio wengi, unaona. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kukusaidia wewe kuishi bila kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wako. Lakini pia kitu kingine ni diverse community, ya kwamba watu wanaoishi hapa, kwa sababu international students wengi wanakuja hapa kwenye hizi states. Kwa hiyo utajikuta unakutana na marafiki mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za Afrika, Asia, Europe na nini. Kwa hiyo utajenga connection, Unaona, utapata watu wa kuishi nao, kama wewe ni unatafuta mchumba, unatafuta marafiki na nini, vyote hivyo utavipata. Kwa hiyo naomba tu kwa leo niishie hapa. Kama una maswali unaweza kuuliza kwenye comment hapo, nitakujibu. Unaweza ukashare hii video na watu ambao wanahitaji fursa za kusoma Marekani, lakini pia ukasubscribe kwenye account yangu, uka like na to make sure hii video inafikia watu mbalimbali ambao wana ndoto za kuja kusoma Marekani siku za usoni. Basi nashukuru, niwatakie siku njema.